Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimie mtazamaji wa Promover TV, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa wakati mwingine mzuri tena tunapokwenda kuzungumza machache na baba yetu hapa. Kumbuka tuko Singida, wilaya ya Ikungi, Puma, hapa kwenye kanisa la TAG ambapo kuna kituo cha kusaidia na kulea watoto kutokana na mazingira mbalimbali. Mengi zaidi utayafahamu kutoka kwa baba yetu hapa. Awali yote mimi ni Pasco Kadushi PK, nyuma ya kamera tunaye Beni. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Furaha yangu ni kupata nafasi ya kufika Singida hapa na maeneo haya ya Ikungi. Puma ni jina maarufu ila wilaya ni Ikungi.
Puma ni jina maarufu, ni kijiji ambacho kipo barabarani, lakini ni makao makuu ya kata yetu ya Puma, tarafa ni ya Ihanja, lakini wilaya ni ya Ikungi.
Safi. Kwa hiyo ambaye anakutazama sasa hivi anakutazama kupitia Promover TV. Tufahamu kwanza majina na nafasi yako pia ndani ya kanisa.
Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Eltuzule la TAG hapa Puma. Kwa majina yangu naitwa Caleb Patrick Maumbuka. Nipo hapa kwa muda mrefu kiasi fulani tangu 1999. Nimekuwepo hapa kama mchungaji kiongozi na nimekuwepo hapa kwa muda huo wote. Tulikuwa watu wachache, lakini tumeendelea kumwomba Mungu na kushuhudia na kuhubiri. Sasa hivi tuko wengi. Tumekuwepo hapa kwa muda huo na tunamshukuru Mungu. Tulivyokuwa tumeendelea ndio tukapata kituo cha mtoto katika kanisa letu la TAG hapa TZ 151. Amina.
99 mwaka 1999, kwa haraka haraka nikipiga hesabu zangu, miaka isiyopungua miaka 23 unahudumu hapa. Kwa maana hiyo ukitazama leo Puma sio kwamba imechangamka sana. Nikipiga nyuma miaka ya nyuma, ina maana umefika hapa pakiwa ni kijijini.
Kabisa kabisa. Tangu nimefika hapa kwa kweli Puma ina sifa yake ya nyuma sio nzuri sana. Kijiji kimechelewa kuendelea kwa sababu hapa magari hayasimami. Kulikuwa na sifa mbaya, ni kijiji kinaitwa Puma, watu waliokogopa kusimama hapa. Kilikuwa na sifa sio nzuri. Na tangu wakati ule mimi pamoja na makanisa mengine tumekuwa tukiombea Puma mpaka hapa tulipofika. Sisi ndio tunajua kwamba hii Puma imeendelea.
Nyinyi ndio mna ushuhuda kwamba mtu akisema pajachangamka mnamwangalia kwa jicho jingine kabisa, ajui.
Ina maana nalinganisha kwa mfano na wewe unatoka Mwanza, unalinganisha na Mwanza, lazima uone tofauti kubwa sana kwamba ni kama, lakini sisi tulivyotoka hapa ikiwa ni kijiji cha maskini sana, lakini tulivyoendelea kukiombea pamoja na wachungaji ambao tupo hapa katika mji huu, kwa kweli tunaona kwamba Mungu amefanya matendo makuu. Hapa watu walikuwa hawamtaki Mungu, ijapo dini zimekuwepo, lakini wengi walikuwa hawataki kubadilishwa maisha yao, kuokoka na kumwamini Yesu. Kwa hiyo kadiri tulivyoenda na kuombea na kuombea, Mungu ameibadilisha. Zamani huwezi kuona mabati, nyumba zenye bati nzuri, na nilikuwa tuna nyumba za majani huku kwetu tunaita kuruili. Tena zile kuruili ambazo zimeoza, sio kuruili mpya. Kwa hiyo ilikuwa ni mji wa kutisha, ulikuwa ni mji ambao ni hatarishi sana kwa wageni. Lakini Mungu ameubadilisha mpaka hapa watu, mpaka tumepata watu wengi wanayemwamini Yesu, na mpaka kupata watoto hawa wengi hivi kwa kwetu ni maajabu, ni maajabu sana.
Umesema 99 ndio ulipofika hapa, naamini kanisa ndio lilikupangia uje huku. Na ukitokea wapi?
Nimetokea vijijini, kuna kijiji kimoja kinaitwa Nkoire, ni kilomita kama 25 hivi kutoka hapa. Baada ya kumaliza masomo nilikaa miaka 2 huko. Baadaye uongozi wa kanisa letu wakaona bora nije hapa ili tuendeleze kazi ya Mungu hapa, na kweli Mungu ameiendeleza mpaka hapo, tunatoa utukufu kwake tu. Yeah.
Umesema kuna mambo ambayo hata magari yalikuwa yanaogopa kusimama hapa. Labda tueleze mambo gani hayo? Ujambazi ama ushirikina ulikuwa umetawala?
Kwa jumla, maana hapa kulikuwa tuseme ni sio ujambazi wenyewe, sio ujambazi, ni uhuni tu tuseme. Yaani hapa vijana wa hapa na watu kwa jumla walikuwa ni wahuni, yani magari yakisimama hapa wanaweza kuibiwa, wanaweza kunyang'anywa vitu vyao, wanaweza kujeruhiwa. Kwa hiyo magari yakija napita, tofauti sana na ukienda wilayani kule Ikungi kuna wanasimama, lakini hapa mpaka leo hata kama kuna parking huwa ni mara chache. Kwa hiyo watu wengi tangu zamani walivyokuwa wanapita hii barabara kwenda Mwanza, wapi Burundi huko, magari hayasimami kwa sababu uhuni waliokuwa wanafanywa ni mbaya. Lakini Mungu ameibadilisha, sasa hivi kumetulia, na mpaka baadaye tukaletewa kituo cha polisi hapa. Sasa hivi kumetulia, sio kama zamani. Wageni kama nyinyi sasa hivi mngekuwa mnafuatwa sana kwamba mnatoka wapi mna Kwa hiyo Mungu ameiponya hii nchi, Mungu ameiponya. Tunawakaribisha wageni wasiogope tena, maana wengine wana sifa hiyo ya zamani.
Bado wapo. Au wenye sifa ya zamani bado wapo?
Wenye sifa ya zamani wameisha, kizazi kimebadilika sana sasa hivi. Yani kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa na tabia mbaya hapa, asilimia kubwa vijana, kizazi kilichopo sasa hivi kile cha zamani kimetoweka sasa hivi, ijapokuwa element dalili huwa zinajitokeza wakati mwingine. Kwa hiyo sisi tunakaza maombi, serikali naye inasaidia, ndio maana kituo cha polisi kipo. Kwa hiyo inadhibiti kwa namna hiyo. Unajua ni roho, ni roho. Kwanza idhibitiwe kwa maombi na kwa neno la Mungu kuhubiriwa, lakini pia serikali. Zamani hata serikali walikuwa watendaji walikuwa wanapigwa hadharani, lakini Mungu amefanyia muujiza nchi hii mpaka tulipokuwa tunahamia hapa watu wanaona la huko unaenda kwenye kijiji cha mbona unaenda kujihatarisha, lakini kwa sababu Mungu aliniita, wala sikuogopa chochote. Nikasema mimi siendi kugombana na wananchi, mimi naenda kuhubiri tu neno la Mungu. Kwa hiyo mimi sikupata tatizo lolote. Yeah.
Umeelezea kulingana na wakati unafika ni kijijini, na hata leo mtazamaji ukifika Puma bado kuna nyumba za wenyeji na ni nyingi. Nataka nipate experience ambayo kuna mtumishi mwingine hapa sivyo anakutazama ambaye kwa mara ya kwanza ama anatamani kwenda kutumika. Changamoto ni nyingi ambazo umezipitia, ingawa kwa uchache sana, hususani mtu anaenda kutumika kwenye maeneo ambayo kuna changamoto kama ambazo umezisema za nyingi pamoja na zile za wenyeji. Labda kwa experience yako fupi unaweza ukashare na sisi ni yapi ambayo yametokea, matukio ambayo umemuona Mungu uso kwa uso, imekuwa ni Penueli.
Labda ni mengi, lakini labda niseme hivi kwamba kwa kweli mtu unapoitwa kwenye mazingira hatarishi, jambo la kwanza uhakikishe Mungu amekutuma. Hiyo ndio first priority, kipaumbele, kwamba hakikisha Mungu amekwambia nenda pale kwenye hatarishi. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa sikuja kwa sababu ya maslahi, sikuja kwa interest yoyote, nimekuja kwa sababu Mungu alishazungumza na mimi kabla ya kuja hapa. Hata nilikuwa bado sijaenda Bible school, ila nilikuwa natumika tu. Mungu akaniambia nataka ukanitumikia watu wangu wanaangamia. Kwa hiyo kutoka pale ilichukua muda mrefu mpaka nije kuja hapa. Nilikuja tu kwa muujiza, maana tayari nilishapangiwa kituo cha kazi, lakini baadaye Mungu akafanya muujiza. Kwa hiyo ninasema kwamba mtu unapokwenda kwenye maeneo hatarishi, lazima uhakikishe unaenda na Mungu amesema na wewe kweli kweli. Kwa hiyo lolote ambalo litatokea, Hautaogopa kwa sababu aliyekutuma si yupo. Hautaogopa lolote. Hujajipeleka, lakini kama ulijipeleka ukipata changamoto, wengi wanafeli, wanashindwa, kwa sababu changamoto kwenye kazi ya Mungu huwezi kuzikwepa. Nyingi huwezi kuzikwepa. Kuna hayo ya kawaida ya maisha, kuna nguvu za giza, na kuna maisha kama hayo ambayo tunasema ya uhuni uhuni. You see? Kwa hiyo una jambo la kwanza, hakikisha kwamba Mungu amesema na wewe. Baada ya Mungu ukiwa na hakika huo, hamna kipingamizi.
Sasa wenyeji mpo nao, na huu ni mwaka wa 23 24 unaenda, na mna kituo hapa. Sasa hivi kituo chenu kilianzishwa mwaka gani, hiki kituo cha watoto?
Kituo kimeanzishwa mwaka 2014 tumekianza, na tangu wakati ule kwa kweli ilikuwa pia ni shida. Wakati tunaanzisha kuandikisha watoto hapa ilikuwa ni changamoto, kwa sababu wenyeji wengine walikuwa wanapinga, wanasema labda hawa Freemason sijui nini nini nini. Yani kwa kadiri Mungu alivyotujalia tu, kwa muda mfupi tulijenga jengo ambalo halipo hapa la kanisa, tulikuja tumelibomoa, lakini tukajenga jengo jingine hili. Kwa hiyo spidi ya kazi ya Mungu alivyokuwa anafanya miujiza, watu wakafikiri kuna nini, lakini sasa kituo cha mtoto kilivyokuja tukaanza kuandikisha. Wengine walikataa watoto wao, wengine tuliandikisha wakawatoa, lakini wale ambao walikubali tumeendelea na hao watoto. Tunasema watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, familia ambazo wako kwenye mazingira magumu, tumeendelea nao. Watu mtaani wakaanza kuona faida, wakataka kuwaleta. Sasa wametaka kuwaleta, nafasi zinakuwa hamna. Mpaka sasa hivi napata shida sana. Watu wanakuja, niandikishie mtoto wangu, niandikishie mtoto wangu. Sasa kulingana na taratibu za Compassion, hasiandikishi kama ninavyotaka mwenyewe, mpaka wao kule ofisi kuu waone kwamba tuna fursa labda ya watoto kadhaa, tunaomba watoto fulani waandikishwe wenye umri huu, wenye sifa hizi waandikishwe. Kwa hiyo hao tunawatafuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inakuwa na changamoto ya watu kuja kuomba kuandikisha, lakini inakuwa ni vigumu mpaka tupate, na hasa kipindi cha corona kimeharibu taratibu mkubwa sana. Hatujaandikisha tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi, lakini kituo kimeendelea na watoto hawa walipozoea walikuwa hivi, Mungu amewabariki. Wengine wamepata wanawafadhili, wamewasaidia mpaka wengine wamejenga nyumba, wengine wamesaidiwa kwa namna mbalimbali. Na pia uchangamfu wa mazingira yetu na kanisa letu yakawa yanaendelea vizuri sana.
Kwa sababu watoto wanatoka kwenye kaya tofauti tofauti zenye mazingira tofauti tofauti, labda mnakutana na changamoto zipi hasa kwa hawa watoto hususan za kiroho?
Changamoto za kiroho ni nyingi, kwa sababu taratibu za shirika ambao sisi ni washirika wenza, unaona sisi hapa tumewaleta hawa watoto, tumewaandikisha, tunawafundisha neno la Mungu, wamjue Mungu, wakombolewe kiroho, kiakili na kielimu. Unaona, sasa hatuna ulazimisho kwamba lazima wafuate dini yetu, ila tunawalea, tunawaambia neno la Mungu. Tunaamini hapo wanapokuwa, mtoto mdogo anapokuwa, kuna wakati ambapo yeye aamue aendelee au aokoke. Maana wakiwa wadogo si wanafurahia tu, lakini unafika wakati fulani waamue wao wenyewe kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yao. Kwa hiyo hapa tuna watoto baadhi ambao tayari wamempa Yesu maisha yao, na wengine wamewasababisha wazazi wao wakamkubali Yesu wakaokoka. Tukawa tuko pamoja nao kwa jinsi ambavyo wameona nguvu ya Mungu ipo kwa watoto. Tumewalea vizuri, tumewafundisha maneno ya Mungu vizuri, ubaki uamuzi wao. Hatuwalazimishi kabisa kwamba lazima. Tunamafundisha, wakiyashika yale maneno basi wanakubali, na wengine bado wako wanakuja, wako dilema, wako bado wanaangalia hivi. Maana kule nje pia kuna wazazi ambao hawataki watoto wao Waokoke kabisa kirasmi. Hawataki, wameshika madini zao labda, au tuseme wanashika itikadi zao kwamba kwa hiyo hawataki watoto wabadilishwe. Hizo changamoto zipo. Kwa hiyo lakini pamoja na hivyo sisi tunawalea, haki zao tunawapa, misaada ikija tunawapa, zawadi zikija tunawapa, hatuna shida yoyote na hilo.
Safi sana. Na umezungumzia kwa changamoto ambazo mnakutana nazo ni hizo. Labda kituo huwa kinafungua milango pia kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kusapoti hizi jitihada ambazo kama kanisa mlizianzisha.
Yes. Tuna milango ni mikubwa sana. Milango ni mikubwa. Tuanze hapa kwa mfano, hawa ambao mmetutembelea, ninyi ambao mmetutembelea hapa ni mojawapo ya watu ambao huwa tunawakaribisha watusaidie kuwasaidia watoto hawa wamjue Kristo. Tunajua sisi peke yetu hatutaweza, lakini tukishare pamoja na watu mbalimbali, huwa tunaita wachungaji, huwa tunaita watu mbalimbali, na mojawapo kama ninyi shirika hili ambao mmekuja kutusaidia. Kwa hiyo milango iko wazi, iko wazi. Mara nyingine hata serikali tunaiita dawati la jinsia, wanakuja, wakuu wa wilaya wamekuja, nani utamaduni. Yani hapa huwa tuna mambo mengi ambayo tunayafanya kwa ajili ya mtoto, kuelimisha namna ya kuishi, namna ya kukaa na wazazi, namna ya kuepukana na mambo mbalimbali tu ya kawaida. Kwa hiyo wanakuja wadau wenu nyingi sana ili kuja kusaidia hao watoto. Sasa wa kiroho ndio kabisa. Tulikuwa na semina mwaka jana Christmas, na huko nyuma tumeita watu wengi wamewasaidia watoto hawa sana, kuwaombea, kuwafanyia maombezi. Tumeendelea vizuri.
Okay, sawa. Hivi karibuni tumeona kuna wimbi kubwa sana la mapenzi ya jinsia moja. Tumeona wachungaji mmelikemea sana hili nje tu ya serikali kupiga kelele na raia kutokufurahishwa na hivi vitendo. Na wengi wamekuwa wakisema chimbuko lake ni mashuleni, sehemu ambapo watoto wanakutana wengi, huko ndiko tabia mbaya zinazaliwa. Na naamini hii kitu kwa kusiongeni, labda hii kitu kwenye kituo chenu, dalili hii za namna yoyote ile labda zimeibuka, na kama zipo mnakabiliana nazo vipi kuhakikisha watoto wanabaki salama?
Tunakabiliana nazo vitu kama hawa kwa sababu hawa ni wanadamu, na kama wanadamu wana hisia zao na wanazidi kukua, mabinti wanazidi kukua, vijana wa kiume wanazidi kukua, na huko nje pia wanawatazama na wanataka kuingia ili wawaharibu watoto. Tumekuwa tukipambana sana na hizo tabia, na ndio maana tunaita mara nyingine tunaita watu wa taalamu mbalimbali kuja kuelimisha watoto na kuwaambia madhara ya kujihusisha na tabia hizo kama ni za ushoga au mambo haya mengine ya tuseme kwamba ya mapenzi ovyo haya. Huwa tunaita licha ya watu wa dini, lakini hata watu wa serikali na wataalamu wana mbalimbali tunawaita ili wasaidie watoto kuwaelimisha. Kwa hiyo hizo changamoto sio kwamba hamna kabisa, huwa zinakuja, lakini huwa tunajitahidi sana kuwaita na kuwaelimisha na kukemea. Na kama mtu ataonekana katika tabia hizo, mara nyingine tuna ripoti, tunawapeleka kwenye kituo ili pia serikali, tuna mipaka yetu, tukiona hili linatuzidi sisi huwa tunaelimisha. Linapozidi pale itabidi twende kwenye masuala ya serikali au pale polisi ili uelimishwe au wakemewe hasa vijana ambao huwa wanawafuatafuata vijana wetu hapa. Huwa tunawakemea wale wanapodhihirika kwa kweli wamefanya mambo au wanataka kufanya mambo hayo, huwa tunapeleka kwenye vyombo. Tuna viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, kuna vitongoji na kituo cha polisi.
Na hata mara nyingine wilayani. Hata wilayani tunatoa taarifa kwamba kuna jambo fulani, maana sisi tuna mipaka yetu huwa tunatoa, na kwa hiyo serikali huwa inakemea mambo kama hayo, wanatusaidia sana. Na watoto wetu sasa hivi kwa kweli kwa asilimia kubwa wameshaelimika. Wakiona dalili fulani huwa wanakuja kusema kwamba fulani anatusumbua, fulani au miongoni mwao fulani hana tabia nzuri. Kwa hiyo anaye tunamuita, watendakazi naye wapo, kama mimi sipo anaitwa na watendakazi, likiwazidi watendakazi wananiita mimi, maana tunaenda kwa hatua. Watendakazi wanamuita, wanamshauri, wakiona amezidi kidogo wananiambia mchungaji tusaidie. Tukiona linazidi basi tunaenda kwenye hatua zingine za kusaidiwa. Kwa hiyo lipo.
Mpaka sasa hivi at least mna watoto wasiopungua wangapi?
Hapa tuna watoto 237 hivi.
Sawa. Basi tukiwa tunamaliza maliza mazungumzo yetu haya japo kwa ufupi, labda una lolote lile la kumwambia Mtanzania na yule ambaye anakutazama akiwa anatokea nje ya nchi?
Ni kweli tunasema kwamba watoto ni vito vya thamani. Watoto ni kito cha thamani, ni kama madini ya thamani ambayo kila mtu anayatamani, kila mtu anataka yawe ya kwake. Lakini hata vitu vya thamani vina mkondo na vina taratibu na kanuni zake. Sasa tunapenda watu wote wa Tanzania na mahali popote ambapo tupo, sisi wazazi na walezi na watumishi wa Mungu wa aina yoyote, tukaze kamba sana kwa watoto, kwa sababu kesho watakuwa akina mama, kesho watakuwa vijana, kesho watakuwa watu maofisini wapi. Lakini tukiwekeza neno la Mungu, hofu ya Mungu ikawa kwa watoto hawa kuanzia sasa hivi, hata kama watapata ajira, wakimwogopa Mungu hawatafanya mambo yoyote yaliyo mabaya, hawatafanya mambo yoyote ambayo sio ya adili. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwa watumishi wa Mungu, najua tunapambana sana, tuendelee, serikali iendelee, viongozi wa aina yoyote waendelee, tushirikiane kwa pamoja, especially wakati huu ambao roho hii mbovu ya ushoga sijui na usagaji imekuwepo duniani, na pengine tunasikia mataifa mengine wameruhusu kwamba ni haki za binadamu, lakini sisi tunaposema kwetu sisi tuone hatuwezi kukubali kwamba hiyo sio kwamba ni haki ya binadamu kufanya ushoga. Sisi tunasema hayo ni uvunjaji wa maadili ya kibinadamu. Unaona? Kwa hiyo tumetofautiana ulimwengu na tunaomba kwamba watu wageuze. Kwa kufanya maovu, kumruhusu mtu kufanya maovu sio haki ya binadamu. Kwangu mimi, haki ya binadamu mtu awe na maadili yaliyo mazuri kulingana na neno la Mungu na kama mfumo ule wa kimungu. Ndio haki za binadamu. Kwa hiyo nawashauri sana tukaze kamba kwa namna hiyo, tuwasaidie watoto wetu.
Mtazamaji wa Promover TV, kwa uchache tumeweza kufahamu machache na kuhusiana hiki kituo ambacho kinapatikana hapa kwenye kanisa la TAG Puma Singida. Sisi tukushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia na kuitazama Promover TV kwa support yako yote ile. Kila ambacho kimezungumzwa na mtumishi wa Mungu hapo, ungetamani kusupport kituo hiki angalau uweze kufikia lengo ambalo amekusudia, ikiwa ni moja ya uinjilisti kwa ajili ya kuhakikisha injili inaenea kwa kila kiumbe. Asiseme mtu hajasikia injili, basi unaweza ukapata mawasiliano ambayo yanapatikana kupitia channel yetu hii. Basi una lolote lile itafika mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa wewe ambaye umetufuatilia mwanzo mwisho. Kumbuka tuko Singida na tupo kwenye kongamano hili la watoto hapa. Basi mambo mazuri yanaendelea hapa, injili inaendelea kuenezwa. Tukushukuru sana. Mimi ni Pasco Kadushi na nyuma ya kamera pamoja na sauti ni Beni.